Tukisonga mbele, siku chache baada ya Rais William Ruto kusema kuwa huduma za afya zitatolewa bure kwenye hospitali za daraja la kwanza hadi nne, baadhi ya wananchi wamesema kuwa bado huduma hizo za afya hazijawafikia. Mwandishi wetu Margaret Tabu anatuarifu.
Baada ya Rais William Ruto kusema kuwa wananchi watatibiwa bure kwenye hospitali za daraja la kwanza hadi la nne, baadhi ya wananchi wanasema kuwa huduma hizo hazijawafikia. Alfred Etiang ambaye ni mkazi wa kaunti ya Busia amesema kuwa licha ya rais kuwaahidi wananchi kuwa watapata huduma za afya za bure, bado wanaambiwa kutoa pesa kwanza ndiposa waweze kutibiwa.
Sindano unaenda kununua nje. Tunaomba gavana yetu Otuoma, tafadhali angalia hiyo maneno. Sisi kama wananchi tulichagua wewe, tunaomba utusaidie, sababu sisi tunakuangalia kama wewe gavana wetu, tunaumia sana.
Huku wakipongeza rais kwa maamuzi ya kuleta huduma za bure za afya kwa wananchi, wananchi wamesema kuwa huduma hizo zitaweza kuwasaidia wale wasiojiweza.
Mimi napongeza sana rais wetu kwa kufanya yani ile vile ameleta madawa hospitali, watu wengi walikuwa wanateseka. Hata mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa, nikaenda huko nikashuhudia, kwa nikatibiwa na nikapewa dawa.
Na hiyo kitu nimefurahia sana juu kuna wale watu ambao hawajiwezi kimaisha. Kuna mtu hata kwa siku hawezi pata shilingi 10. At least mimi nikiwa kama hii stage ya Bungoma, mimi kuna venye naweza pata hata 50. Lakini sasa kuna wale ambao wana uwezo, na serikali ilifanya kitu ya maana. Nasifia President Ruto sana.
Huku wananchi wakimpongeza rais kwa kuleta huduma za afya kwa wote ambayo inashughulikia mwendelezo kamili wa huduma muhimu za afya kutoka kwa uhamasishaji wa afya hadi kuzuia, ukarabati, utunzaji wa matibabu katika huduma ya maisha. Abdul Hassan amesema kuwa dawa hazijafikia kwenye hospitali za karibu.
Hata aspirin upewi, hata chochote upewi, unaambiwa no, no, no. Pesa unatuma kwa chemist nyingine kando ya nyuma kabisa, kando iko chemist nyuma hapo, unaandikiwa enda kwa chemist nunua hii dawa.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, naitwa Margaret Tabu.